Okay, vile mnajua ni Tembo mwenyewe, wengine wananiita real bad man. Nimeona watu wengine wakisema oh, sijui eti Swale aliomba msamaha, sasa mimi niombe msamaha boss. Basi wewe unijui basi, ama ujue inatoka. Mimi first, mimi ni Mjaluo riji kutoka Malito Migori, Kamagambo sublocation Kodero. Unaona Migori County, endo ulize historia yao na Homa Bay na Kisumu. Ni watu si rahisi waombe msamaha. Niombe msamaha juu ya nikiomba msamaha inamaanisha nilifanya. Mimi siwezi omba msamaha kwa kitu sijui. Na hata kama siwezi omba msamaha, mimi msamaha niombe. Mimi mtu anaweza fanya niombe msamaha wa kwanza ni Raila. Kama Raila yuko, then Okego Nea. Kama Okego Nea yuko, Agwambo. Kama Agwambo hayuko, ni nani, ni baba. Sasa kama huyu au hizo jina tano sita haijaniambia niombe msamaha, siwezi. Mimi Raila ndiye naweza fanya niombe msamaha. Agwambo ndiye anaweza fanya niombe msamaha. Unaona, Tinga ndiye anaweza fanya niombe msamaha. Kama si Raila na tena jamii yangu ya Wajaluo, lakini jamii yangu ya Wajaluo naongea through baba. Siwezi omba mtu msamaha. Mwingine anaweza omba msamaha kama baba yuko ni Ida. Kama Ida yuko ni mama. Mama Ida. Kama Mama Ida yuko ni Min Piny. Kama Min Piny yuko ni mama ya ulimwengu, Mama Ida Odinga. Ninaweza fanya niombe msamaha. Ikitoka hapo, kama hao pia wawako mtaweza fanya niombe msamaha ni Rosemary Odi, ni Rosemary. Kama Rosemary hayuko ni Akeyo. Kama Akeyo hayuko ni Akuru Marachar. Akuru Marachar. Akuru Marachar inamaanisha dus nyeupe. Huyo ni Rosemary Odinga. Huyo ndiye anaweza fanya pia niombe msamaha. Kama yeye pia yuko ni Winnie. Kama Winnie yuko ni Winnie Odinga. Kama Winnie Odinga yuko ni Chogo, ni last born kwa familia ya Raila. Huyo anaweza fanya niombe msamaha. Kama huyo pia yuko ni Junior. Kutoka hapo mtu anaweza jaribu pia niombe msamaha, kwa sababu kwa wabunge wa Luo Nyanza ni Junet Mohamed, ule wanamuitanga Sheikh Nur. Junet Mohamed, Suna East MP. Huyo ndio mtu anaweza fanya niombe msamaha. Unaona? Huyo ndiye anaweza fanya niombe msamaha. Tukitoka hapo niseme saa hii baba akiniambia niombe William Ruto msamaha, baba akinipigia aniambie omba William Ruto msamaha, unaona, hao ndo naweza fanya niombe msamaha. So kutoka hapo mimi siwezi bwana niombe msamaha juu ya kwani Gen Z juzi niliona ndugu yangu Togi anaomba msamaha kama kuko ushago kwenyu, ushago unaombea msamaha. Ai, salala. Mimi siwezi omba msamaha kwa kitu sijui. Kuomba msamaha inamaanisha wewe unajua. Mimi sijui, mwafanye uchunguzi yao, waangalie kina nani na nani walikuwa wapi saa ngapi. Na mimi nataka kusema ya kwamba naambia vijana wetu wa Jaluo, musifiksiwe na story ya Gen Z. Gen Z ni lugha ya watu wa Mount Kenya. Ndio wanajifanya ya kwamba vijana wa Kenya wanataka revolution. Kwani wakati Utogi alienda huko nyumbani, Swale alienda kwao nyumbani, Gen Z haina branch huko Suba. Huko Suba kuna branch ya Gen Z. Gen Z haina branch Mombasa, Gen Z haina branch Rift Valley, Gen Z haina branch Kisii, Gen Z haina branch Kuria. Hii Gen Z iko tu hapa Thika Road. Ndio Gen Z, ndio Gen Z. Alafu eti kiongozi ya Gen Z mkubwa ambaye anashinda akituambia story ya Gen Z ni Gachagua. Hasa saa hii eti vijana Mjaluo, Kisii, Mkamba, eti mtu anataka kusimamia wewe ni Gachagua ambaye alikuwa anahubiri mambo ya shares. Mimi nataka kusema hii ni vita ya watu wa Mount Kenya, ndio wanapigana na Ruto wakijificha kwa story ya Gen Z. Na mimi naambia watu wetu msiingie kwa hii vita, wametutumia sana. Wakati watoto walikuwa wanatolewa kwa nyumba huko Kondele, huko Nyamasaria, wapi watu wakipigwa risasi live live, hawakuitisha justice, hawakuitisha nini. Unaona? Hao wanaonanga kwani hao ndio wanatembeanga na damu, wengine wanatembea na maji. Eti nikisema wanasema mimi natangaza kabila. Mimi nasema kama Migori, Homa Bay, Kisumu, sijui Mathare, Korogocho, Kibra, Lang'ata, mali popote baba akona mpaka Coast, Western, msikubali maandamano ya upuzi. Na mimi naona Malala unataka kuzoea Raila Odinga, mambo ya Adani sijui nini, ukitaja taja Raila Odinga. Wewe mwenyewe unatusi Ruto na nyumba unatombania ni Ruto alikujengea. Ruto ndiye alifanya kwa kuwa senator na pesa yake. Kama mpendi Ruto, bomoa ile nyumba alikujengea Senator Malala, Gachagua kupee pesa uende ujenge nyumba. Usikuwe kama huyo jamaa wenyu anaitwa Okanga. Unaona? Wewe pia ulijengewa nyumba tu kama Okanga, kama Kiwete. Wewe unapiga duru na jina ya nani? Nyinyi hata nyinyi Waluya mnaweza kuwa wajinga aje? Huyu Malala ndiye aliwaletea Ruto. Eti hajakaa hapo 2 days, 2 weeks, amekimbia na waambia eti muache Ruto sasa Gachagua ndio mzuri. Na huyu Gachagua ndiye alikuwa anaongea mambo ya share, mambo ya nini, mambo ya shares. My friend, watu waliisha kukua wajinga. Na mimi nasema hao watu wako na target na wako na lengo ya kuharibu nchi, na wale wataki kabisa, hawapendi ya kwamba jamii ya Wajaluo sahihi wabebi matawi. Jamii ya Wajaluo sahihi hayuko kwa barabara, supporters wa Raila Odinga sahihi hayuko kwa barabara. Hiyo ndio kitu nauma. Tulikuwa tunawapigania, wanatuambia tuende shamba. Tulikuwa tunaandamana, wanatuambia Raila Odinga anapenda damu. Sasa sasa Gachagua ambaye anaweka vijana waende kwa barabara, yeye anataka maji, yeye hataki damu. My friend, na naambia vijana, musitumike mtu akiwadanganya nyinyi ni Gen Z. Na ya mwisho, msidharau maskari. Naona mnadharau maskari mpaka msichana mwingine anaitwa sijui Shakira anaenda kupigana na eti ndio wazungu waone anapigania haki. Leo kama mapolisi hawangekuwa nchi hii au maskari mnadharau, kama wangekuwa eti tuachwe free, hii nchi iwezi kuwa nchi na iwezi kuwa kabisa. Lazima pia tu respect, lazima maskari wasitumie force mbaya, na the same time sisi pia musiende kudharau maskari. Unaona, musiwadharau kabisa kabisa, musiwadharau kabisa. Sio pendo yao wakuwe maskari, ni kikazi na kufuata order. Unaona, na kufuata nini. Lakini mimi naambia askari wafuate sheria, but msidharau maskari. Na mimi nasema, mimi mtu ananitolea order ya maandamano Raila Odinga. Kama Raila hajaniambia niende maandamano, usiniwekee kitu mimi sijui. Mimi mtu ananitolea order ni Raila Odinga. Nairobi tuko gaucho wawili, iko gaucho wa Sakaja na iko gaucho wa Raila. So ni jukumu yako uende ufanye uchunguzi, ni gauchi gani unaongelelea. Hata Eugene Wamalwa, niona Eugene Wamalwa anafanya interview na jina yangu. Unaona? Kama mtu bure ni Eugene Wamalwa anakuja kusema eti ni gaucho, ukuje uambie Wakenya ni gaucho gani ulikuwa unaongelelea? Gaucho wa Sakaja ama ni gaucho wa Raila? Ama ulikuwa unaongelea gaucho wa Brazil? Ama gaucho gani ulikuwa unaongelelea? We mwenyewe wakati Uhuru alikupea 5 million uniletee, ulikataa nayo ukakula we na Kioni. Alafu unasema leo we uko na haja ya vijana Gen Z, na we mwenyewe unawekewa fuel na Uhuru, unalipiwa nyumba na Uhuru, takataka ya mtu anaenda kwa interview kunitaja jina. Na mimi pesa ya Uhuru alikupea nini wakati kupigania Uhuru Jubilee siende, ulichukua hiyo pesa mkakula we na Kioni. Baada una haya kutaja jina na hutaki kusema exactly gaucho gani ulikuwa unaongelelea. Mimi nasema vijana wa Islam msikubali kutumika na msikubali kutumika. Na mimi naambia vijana pia wa Kenya, wale wanajiita Gen Z, musidanganywe. Hao watu wote hakuna mtu mtoto wake anaenda kwa barabara. Ni nyinyi mnaambiwa kwa barabara muumizwe, alafu lawama ikue. Unaona? Wacheni nayo kabisa. Gachagua alisema yeye maskari wakienda kwa barabara kuna kukisi mtu. Yeye leo hii analaumu maskari. Unaona? Juu hao watoto wake wakufi, ako na watoto wanaume alete kwa maandamano. Na kama Gachagua pia ni mwanaume, afanye vile Raila Odinga anafanyanga. Hawachangi vijana waende maandamano peke yao. Wakina Malala wapande juu ya gari vile baba anapandanga juu ya gari ama anaingia kwa gari, anaingia town. Yeye mwenyewe pia si tatuma watu na yeye amekaa kwa nyumba anaangalia kwa TV. Wewe Gachagua, Malala, Eugene Wamalwa, Lawyer Ndegwa na nani, ingeni kwa gari, ingeni town, nao vijana wakue mbele ama mkue mbele vile baba anakuanga mbele wakifuatwa na kina Kalonzo. Tunataka Gachagua akue mbele, Malala, Eugene Wamalwa, nani, Lawyer Ndegwa, Martha Karua wakae mbele, wao vijana wakienda maandamano. Wacheni kuinsert vijana wa wenyewe waende wauliwe, wafanyiwe nini, wapate injury, wavunjike. Wewe umekaa kwa mahali, kesho yake unakuja kupiga rally mahali pengine na watoto wenyewe unaacha wakufe. Na mimi nataka kusema enough is enough. Kama mnataka kutoa Ruto, mngoje election 2027, mtoe through kura. Unaona? Lakini mambo ya Raila Odinga akiongea mnamtusi, akinyamaza mnamtusi. Tuseni mamama zenyu ambao waliweka William Ruto. Unaona, Raila Odinga alisimama na aliuza sera yake na mlikataa sera, mkasema ya kwamba yeye ni mtu mganga, Mugoroki alilaniwa na baba yake, hawezi kuwa president, hawezi. Hasa leo mnataka supporters wao wakuja wasaidie nyinyi maandamano. Raila aliwasaidia 2002, mlikuja mkamtusi after kusaidia Kibaki kuwa president. Mlikuja mkamtusi mkamdharau. So saa hii mnamsumbulia nini? Ako na right ya kufanya kitu yoyote. Na mimi naambia supporters wa Odinga Kenya mzima, msikubali. Hii ni ukora ya watu wa Mount Kenya kutumia lugha ya Gen Z kutafuta vile wanaweza stabilize government ya William Ruto ili warudi kuongozi. Na mimi naambia President William Ruto pia kuwa gangari kinoma. Kuwa gangari kinoma. Sisi Raila Odinga anaweza tuambia tutoke kwa Ruto ama tukae kwa Ruto. Raila Odinga hata leo aniambia kwamba nataka watu 30 wakulwe na crocodile ndio nipate kitu nataka. Mimi Gaucho nitakuwa mtu wa kwanza kukulwa na crocodile. Akisema nataka watu 20 walipuke na bomu, mimi nitakuwa mtu wa kwanza. Unaona, kwa sababu Raila Odinga ndiye amefanya nikuwe mtu. Raila Odinga ndiye amepigania nchi kuliko kila mtu, amesacrifice maisha yake mingi ndani ya jela kama bibi yake Mama Ida akihangaika na watoto wake. Unaona, alafu leo mnaambia hao vijana eti waanze kutusi Raila Odinga online. Raila Odinga ndiye amefanya freedom ya kutusiana. President kitambo Moi aunge tusi. Na mimi naambia President William Ruto, wewe pia apply presidency yako bwana. Apply presidency yako, hao watu waache upuzi. Wewe Uhuru hawakusumbua Uhuru, hawakusumbua Kibaki. Sasa nao wanaletea watu kisirani eti yo Gaucho wamefanya eti usipo support one term, wewe utasalamiwa, wewe utapigwa. Boss. Leo hii kama Raila Odinga ndio mngekuwa mnaandamania, mimi naambia kikundi ya takataka wanajiita Gen Z. Kama Raila ndio mngekuwa mnaandamania, unajua hii Ruto tunasaidia tu kidogo kidogo. Si kama ingekuwa ni Raila Odinga tungemalizana na nyinyi before second half. Hii unasikia ile wimbo ya Kateli inajiitwa which league? Tungemalizana na nyinyi before second half. Hata mungefika hata nini, unaona? Lakini mimi nasema Kenya ni Kenya, iko na democracy. Please muheshimu maaskari, msiwadharau. Na mimi niliona kitu Shakira alikuwa anafanya ili Shakira, Anifa, sijui na nani, mnatafuta ninia na mnadharau polisi, mnataka kupigana na polisi. Eh? Na ujue hao mapolisi pia iko wale wanauliwa na stress ya loan nini, alafu namletea stress. Unastuka mtu anakupiga risasi then unakuja kulalamika kwa nini amekupiga. Eti unajifanya unataka kupigana na askari. Eh? Mimi nasema pia, naambia wabunge wetu muweke sheria na musitishie maaskari sana, kwa sababu iko madharau itakuwa watu watakuwa wanafanyia maaskari in the name iko EPOA, sijui iko human right na nini. Askari Kenya hii wako lazima wafuate sheria na lazima pia tuwaheshimu. Ni mababa za watu, ni mamama za watu. Unaona, mtu hawezi kuja kufanya maandamano la unamfanyia madharau, unamwagia maji ama unataka kumpiga, una grab, unamshika nguo ni kama unataka kupigana na yeye, na ni mtu analinda usalama ya nchi, analinda mpaka usalama yako. Leo hii kama maaskari wanaweza kuwa tu within one week wamegoma, hata huyu Anifa unaweza ona kitu mrefu sana. Mtushukuru na lazima tupee maaskari wetu heshima. Si maaskari wote ni wabaya, lakini naomba President peni maaskari pia nguvu. Unaona, asanteni na Mungu awabariki.